Mvulana wa darasa la sita ameaga dunia baada ya kuadhibiwa vikali na babake mzazi katika kijiji cha Chesanga huko Bureti katika kaunti ya Kericho. Inadaiwa kuwa David Molel alimpiga mwanawe kwa sababu alikataa kwenda shuleni na kumuumiza vibaya. Mwanawe alikimbizwa katika hospitali ya Kapkatet, lakini maskini alifariki. Kwa sasa mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Litein, na mwanahabari wetu Martin Kosgei anafuatilia kisa hicho na sasa anatufahamisha zaidi moja kwa moja kutoka Litein.
Naam, asante sana Nimrod. Kama ulivyosema, niko katika kituo cha polisi cha hapa Litein ambapo mshukiwa huyo anayefahamika kama David Malele ameweza kufikishwa katika kituo hiki baada ya kumchapa mwanawe wa darasa la sita kwa kosa anadai kwamba alikosa kuelekea shuleni, na kijana huyu inasemekana kwamba alikuwa amegaidi kwenda shule, ndiposa babake asubuhi ya leo akamwamkia kujaribu kumpatia kichapo, na wanasema kwamba kwa bahati mbaya akamgonga kichwani na fimbo, ndipo kijana huyo alipoanguka na kuzirai kabla ya kufikishwa katika hospitali ya Kapkatet ambapo aliweza kufariki papo hapo. Na hivyo basi maafisa wa polisi ikawa kibarua kwao na kuweza kumkamata mzee huyo na kumfikisha katika kituo hiki cha polisi cha hapa eneo la Litein. Kama unavyotazama hapa kuna mzee ambapo anadai kwamba ni nduguye na aliweza kuandamana naye katika hospitali. Kwa majina unaitwa nani, alafu tukio hii imetokea kivipi?
Kwa majina naitwa John Mutai, mkaaji wa Sosit Kimugul Village. Asubuhi niliamuka asubuhi, nikateremka nikiwa nikienda kwa kazi, nikapata mama mmoja alikuwa anaenda kwa soko. Akanielezea kuhusu huyu mtoto ambaye alikuwa alimgonga. Akamwambia mimi iko kijana mmoja ya ndugu yako analala kwa barabara. Nikamwambia analalaje? Anasema ati baba yake amechapa na damu anatiririka sana, na akaenda kwa huyu mama akaomba maji akamsamsia kichwa. Baadaye nikaacha nikateremka kidogo, nikapata bodaboda ambayo alikuwa anaendesha kwa kasi. Nikastuka, hao bodaboda anaenda wapi? Kumbe huyu kijana amesiraa, analala chini. Hao wa bodaboda walienda akampeleka huyu kijana akaweka kwa katikati, baba yake alikuwa kwa nyuma, akampeleka mpaka hospitali akakateta. Kupika huko akashughulikiwa na madaktari. Saa kupika saa 4 ndugu yangu mwingine akampigia simu ati huyo kijana ako serious. Nikajitayarisha nikienda huko, nikapata simu ingine tena akasema huyo kijana haikufaulu tena.
Pole sana.
Sawa sawa. Asante.
Naam, ni nduguye mshukiwa huyu ambaye sasa hivi anazuiliwa na maafisa wa polisi katika kituo hiki cha hapa maeneo ya Litein. Taarifa ambayo tutafuatilia kwa karibu ili tujue ni yapi yaliyojiri kutoka maeneo hayo ya Chesanga. Chesanga iko katika eneo bunge la Bureti hapa katika kaunti ya Kericho. Nimrod.